Unastahili Baba, unastahili, unastahili, unastahili. Baba, tukuinua, tukuabudu kwa yote ambayo umefanya juu ya maisha yetu. Baba, ulisema ya kwamba na kila mwenye pumzi alisifu jina lako, na ndio maana tuko hapa Bwana kwa ajili ya pumzi umetupatia, tuko na kuinua, tuko na kuabudu, tuko na kusifu. Tumejiunga kwa 24 tukiabudu jina lako, tukilisifu jina lako, tukilitapa jina lako. Asante Yesu Kristo, maana wana jina mengi ya kuabudiwa. Jehova Jireh, Jehova Nisi, Jehova Shaddai, tuko mbele zako Baba, uinuliwe milele na milele, maana unastahili Baba. Tazama muda huu Bwana, Baba, tuko mbele zako, tunatasikia neno lako. Wamesema neno lako ni taa kwa miguu yetu ni mwangaza. Baba wa mbinguni, mnenaji na kuweka mikononi mwako, wanataka kusimama, wewe usimame mahali pake, wewe useme ndani yake, utumie zaidi ya kikawaida. Baba wa mbinguni, na sisi tusaidie tupate kusikia ujumbe kutoka kwako. Asante Baba, utakuwa pamoja nasi Baba. Naenda kukuza kila roho
Kwa jina la Yesu Kristo,
kila roho ya distraction, kila roho ya kila roho ya uvamizi na kukuza na kuteketeza katika uwepo wa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo nazifunga
Bwana wa majeshi, uwe pamoja nasi sote na tuongoze Bwana wa mabwana, tuna yote ambayo ni mbele yetu. Mnenaji Bwana, endelea kutumia kama chombo chako kinachofaa kwetu. Tunakushukuru kwa yote, maana wewe ni baba yetu, hautatuachilia kamwe wala kutupungukia. Twende tushangilie tena kwa makofi na Yesu. Anastahili, anastahili sifa. Asante kwa yote Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tena tukulia pale mbele yetu. Tunakwenda kusikia maneno ya Mungu. Atamkaribisha mtumishi wa Mungu na anaposimama utashangilia kwa makofi na vigelegele.
Amen. Siwezi mimi peke yangu kushinda mambo ya shetani, lakini
Ninaomba Mungu washa moto ndani yetu, washa moto. Imba siwezi, siwezi mimi peke yangu kushinda mambo ya shetani, lakini ninaomba Mungu washa moto ndani yetu, washa moto. Imba siwezi, siwezi mimi peke yangu kushinda mambo ya shetani, lakini ninaomba
Ona, Grace, nipatilie asi aka kapapier.
Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Namshukuru tena Mungu
Twebaza Katonda
kwa kunipatia hii neema ya kuwa tena mbele zenu,
kumpa ekisa kuba maaso gammwe
na bila kuchelewa tutasimama kwa kusoma neno la Mungu.
nga tetuluddewo.
Tutasoma katika kitabu ya Wafalme wa Pili sura yake ya 6 mstari wake wa 29.
Tujja kusoma First King 6 27
Pia tutasoma kitabu cha Maombolezo sura yake ya 2 mstari wake wa 19.
Kitabo Kungubaga sura 2 19.
Tuanze kwa kitabu cha Wafalme wa Pili mstari wake wa 25. Tusome katika jina la Bwana Yesu Kristo. Tusome katika jina la Bwana Yesu.
Tusome mu linnya lya Yesu.
Njaa ilikuwa kubwa kule Samaria, na tazama, wakauzunguka kwa vita, hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kipimo cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Na ilikuwa wakati mfalme wa Israeli alipokuwa akipita juu ya ukuta, mwanamke mmoja akamuita akisema, unisaidie bwana wangu, ee mfalme. Akasema, kama Bwana asipokusaidia, mimi nitakusaidia na nini? Toka ndani ya sakafu au toka ndani ya shinikizo? Mfalme akamwambia, una nini? Akajibu, mwanamke huyu aliniambia, utoe mwana wako tumule leo, na mwana wangu tutamkula kesho. Basi tukatokosha mwana wangu tukamkula. Nikamwambia siku ya pili, utoe mwana wako tumle, naye amemficha mwana wake. Amen.
Amen.
Unaweza kuketi.
Tusobola kutuula wansi.
Tutasoma pia kitabu cha Maombolezo
Tugenze mu Lamentation
sura yake ya 2
chapter 2
mstari wa 19.
verse 19.
Biblia inasema hivi: amka ulalamike usiku kwa mwanzo wa makesha yake, mwanga moyo wako kama maji mbele ya uso wa Bwana. Nyanyua mikono yako kwake kwa ajili ya uzima wa watoto wako wadogo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Kwa wale wasionijua, kwa wageni wetu, naitwa kwa jina la Evangelist Sharma Bulambo.
Abo abatamumanyi, ku bagenyi baffe, mubuulizi w'enjiri Bulambo Sharma,
Nimeoa,
mufumbo,
nina mke mmoja
ayina omukazi omu n'abaana.
na watoto. Ninafanya kazi ya uinjilisti hapa,
Akola omulimu gw'okubuulira enjiri wano,
maana nimeombewa uinjilisti hapa.
yasabirwa okubuulira enjiri wano.
Ninafanya uinjilisti, niko mwinjilisti. Amina.
Mubuulizi w'enjiri wano.
Na bila kukawia, leo sitakuwa mrefu, lakini kuna kitu ambayo ningependa unisikilize vizuri.
Leero sijja kwogera bingi, njagala ompe amatu go,
Kuna neno ambayo tungependa tuzungumzie siku ya leo, ningependa unifuate uwe makini.
njagala twogere ku kigambo kino kubeera bulungi.
Na kichwa yetu ya neno ya siku ya leo, tulianza hii tena, tulifanya introduction vendredi, lakini nashukuru tena Mungu, nashukuru tena baraza kwa kuona ni vema siku ya leo nifanye development ya neno.
Omutwe gw'ekigambo ky'olunaku, twatandika Friday, naye neebaza Katonda, neebaza abakadde b'ekkanisa baalabye kirungi leero ngende maaso n'ekigambo kino.
Na kichwa chetu cha neno linasema hivi: utangulizi kwenye ulimwengu wa kiroho.
Omutwe gw'ekigambo kitugamba ekikusooka mu nsi y'omwoyo.
Wafaransa wanasema anticipation spirituelle, utangulizi kwenye ulimwengu wa kiroho.
Tusoosa maaso mu by'omwoyo.
Siku ya leo utakuwa kama mwalimu ili unielewe vizuri.
Leero nja kuba musomesa mpulire bulungi.
Hii neno ambayo tunaongelea tutaongelea siku ya leo, utangulizi.
Ekigambo kye twogerako leero kati okusooka tunabayingira kigambo tutegeere kati okusooka kitegeeza ki.
Na mbele tuingie ndani, hii neno utangulizi, ningependa tujue kwanza maana ya utangulizi ni nini. Utangulizi ama anticipation spirituelle, Wafaransa wanasema
Kati anticipation, anticipation. Abafrensi bagamba
ni action wala action De prévoir un événement du futur ou agir avant le temps.
Kati ekikolwa okutegeka future oba tebunnaba kutuuka.
Maana ni kuwahi kitu ambayo unataka fanyika, wewe unaiavance, unakuwa mbele yayo.
Kati okusooka ekintu gwe n'okisooka kukikola,
Kufanya kitu mbele ya wakati.
okukola ekintu before the time.
Kuanticiper ni kusema ni kitu ambayo ungefanya ingekutokea kesho, lakini siku ya leo wewe umeiwahi.
Kakitegeeza kyandirabise enkya, kati n'okisooka leero.
Wengine wanasema avant le temps, na ukipata synonyme yao Biblia, maana kitu nataka fanana nayo, wengi wanaita prophétie.
Abagamba before time. Kati kyagala kufaanana, bangi bakiyita obunabbi,
Ni kujua kesho mbele ya kujua leo.
okutegeera ebyenkya naye ne kutegeera leero.
Na katika Biblia kuna aina mbili ya utangulizi, kuna aina mbili ya prophétie.
Mu Bayibuli waliwo type bbiri ez'okusooka, waliwo prophecy type bbiri, waliwo kati okusooka mu nsi y'omwoyo,
Kuna utangulizi kwenye ulimwengu wa kiroho na kuna utangulizi kwenye ulimwengu wa giza.
waliwo ne mu nsi y'enzikiza.
Kama kuna utangulizi kwenye ulimwengu wa kiroho ama utangulizi wa Yesu Kristo, pia hapo kuna utangulizi wa shetani.
Waliwo kati amasooka mu nsi y'omu bya Yesu Kristo, waliwo n'amasooka g'ebya Sitaani.
Nafasi ambayo tulisoma, Biblia inasema njaa ikaingia Samaria,
We twasomye, Bayibuli egamba bw'eti: enjala yingira Samaliya,
wakafunga milango, kwa maana Wasuria walizunguruka Samaria mzima, hakuna mtu kutoka wala hakuna mtu kuingia.
ne baggala enzigi, kubanga Abasuriya beetoola Samaliya, nga tewali kufuluma oba kuyingira.
Njaa ikaingia, na Biblia yangu inasema hivi, ilifika wakati
Kati enjala n'ebalumba. Bayibuli yange ngamba bw'eti: kaseera kaatuuka
mavi ya njiwa, maana chakula ilikuwa ishakosekana, wanafika mpaka wanaanza kuuza mavi ya njiwa.
obusa bw'enjiwa ne batandika kugula obusa bw'enjiwa.
Na Biblia inasema ile mavi ya njiwa, ile mavi, abaseme hataki ni mavi ya njiwa, abaseme mabawa, abaseme, wanasema ile mavi ya njiwa ikaanza uzwa kwa fedha, maana vipande ya fedha 5.
Bayibuli etugamba kati obusa bw'enjiwa bagamba obusa, tebagamba biwawaatiro, bagamba obusa bw'enjiwa ne bugula ezo feeza 5.
Mavi ya njiwa. Unaona njala imeingia, inatuma mpaka watu wakaanza kuuza mavi ya njiwa mbele ya
Kati obusa bw'enjiwa ne batandika kutunda obusa bw'enjiwa ku lw'enjala.
na wao walionekana kama watajiri.
Balabika bo ng'abagagga.
Biblia inasema ni wao walianza kukula hata kichwa ya punda ikapanda bei.
Kati omutwe gw'embalaasi gw'endogoyi ne gulinnya bbeeyi.
Na Biblia inanionyesha wanawake wawili.
Kati Bayibuli endaga abakazi babiri.
Ni hapa ndio kwenye kichwa chetu cha somo.
We waliwo omusomo gwaffe wano.
Biblia inasema kulikuwa na wanawake wawili.
Kati Bayibuli etugamba waliwo abakazi babiri.
Inawezekana walikuwa ni warafiki, inawezekana walisogeleana, inawezekana walikuwa wanapendana, inawezekana waliongea sana, lakini wakati njaa iliingia, Biblia inasema wote wawili walikuwa na watoto, lakini mmoja akatangulia mwenzake, akamwambia, hivi njaa inataka tuua, leo tukutoe mtoto wako
Kisoboka baali nga b'emikwano, nga baali basemberegana, nga baadde baagalana, baali nga boogera nnyo. Naye enjala bwe yayingira, bantu babiri balina abaana. Omu n'asooka munne n'amugamba, engeri g'enjala ayagala tuta, leero kwata omwana wo tumulye
tumukule juu ya njala, twala mtoto wako. Na ule mtoto alikuwa hai, na ikifika kesho akamwambia, tutatosha wangu naye tumkutoshe.
olw'enjala, omwana mulamu, kati nange owange tunaamulya enkya.
Usisahau kichwa ya tema yetu inasema utangulizi kwenye ulimwengu wa kiroho.
Tewerabira omutwe gw'ekigambo kyaffe. Kati amasooka mu nsi y'omwoyo.
Utangulizi kwenye ulimwengu wa kiroho.
Kati amasooka mu by'omwoyo, mu nsi y'omwoyo.
Wakati mimi nafanyaka nikisoma hii somo, kwa nini mimi najiulizaka huyu mwanamke angechukua si wake kwanza ndio atokeshe, lakini akatwala ule wa mwenzake, akaanzia mwenzake akamwambia, leta mtoto wako tumkule leo, ikifika kesho
Bwe nsoma omusomo guno neebuuza omukazi ono lwaki teyasookera ku mwana we, kati batuusa kulya owuwe. N'akwata omunne n'agamba munne, leeta owuwo tumulye leero, kati bunaatuuka enkeera enkya nange nja kuleeta owange.
naleta wangu. Ule mwenzake hakukataa, kwa sababu njaa ilikwisha kuwa mingi, kwa sababu hakujua kutanguliza, kwa sababu hakukuwa na subira, akatoa mtoto wake.
Oyo munne teyagaana, enjala ebadde nga nnyingi, ye nti yamanya kati okusooka, teyalina obugumiikiriza, n'awaayo omwana we.
Biblia inasema vizuri, hawakutia mafuta, hawakutia chonga, hawakutia tomati.
Bayibuli etugamba bulungi, tebateekako amafuta, tebateekako ebirungo, tebateekako tomato,
Biblia inasema walimtokosha,
kati ne bamufumba,
wakamtokotesha.
kati bamufumba.
Kuna somo wala kuna kitu ambacho niko napenda nikuonyeshe hapa kidogo.
Waliwo ekintu kye njagala nkulage wano ky'omugaso.
Utaweza kuwa na mtu unaishi naye, utaweza kuwa na mtu unaongea naye kila siku, utaweza kuwa na mtu unapatana naye kila siku, lakini siku ya leo kuna neno ambayo tunaongelea, na ile neno ni utangulizi.
Osobola kuba n'omuntu mubeera wamu naye, omuntu nga mukwano gwo mwogera, omuntu nga mukwatagana buli lunaku, naye olunaku olwaleero ekigambo kyotwogerako kati kigambo kati amasooka,
Utangulizi ina maana ya kukesha.
kati kitegeeza kati okusuula.
Maana Biblia inatuambia mkeshe, maana haujue saa ngapi adui anaweza kuingia maisha yako.
Bayibuli etugamba tomanyi olunaku omulabe asobola kulumba.
Adui hawezi tokea mbali, adui hawezi ingilia njia ambayo ufikirie.
Omulabe tajja kuva wala, omulabe tasobola yita okoyo otambuddemu.
Adui ukilala ni sherti, na kama unaweza utaweza ona shetani anakuja na mapema hautamuona, lakini shetani anapitia wale ambao unasogelea.
Kati omulabe baweebaka omulaba kuyingira. Olowooza okulaba sitaani n'amawembe tojja mulaba. Sitaani ayitawo abantu abali kumpi,
Shetani anakuwahi, ana anticipate mbele yako.
kati akusooka, kati n'asooka maaso go okukuwamba.
Juu ya kushika. Biblia inasema hivi, ilipofika kesho, akaambia mwenzake, jana tulishiba tukakula wangu, leo sasa ni tunu lako wa kuleta ule wako tumkule.
Bayibuli etugamba wano bwe bwa enkeera n'agamba munne, eggulo twakuse ne tulya wange, kati leero tujja kulya obubwo.
Angalisho na shetani.
Weegendereze ne Sitaani.
Shetani kuna wakati anakuya kwa maisha yako, anakutangulia, anakuonyesha maisha ambayo unapitia leo, anakuonyesha kama kesho hauwezi fanikiwa.
Kati Sitaani ajja mu bulamu bwo, kati n'akusooka, n'akulaga obulamu bw'oyitamu, n'akulaga enkya tosobola obulamu bw'oyitamu leero, n'akulaga yekomerero obulamu bw'oyitamu.
Maisha yenyewe unapitia leo anaikamata na kuonyesha kama njoo mwisho. Maisha yenyewe unapitia, shetani anakuja anakuambia, unaona huyu peke yake, angalia maisha unaanza kuishi, achana na hivi, uko maisha ya mzuri huko.
Sitaani ajja kati n'akugamba, laba obulamu bw'oyitamu, va mu by'obulokozi, olw'obulamu bulungi eno, va mu bino, fuukamu walokoka towona, va mu bya Katonda tugende mu basamize.
Anakuambia achana na hivi, tefuta laka magonjwa yako yaponaka, acha huku kule tuende kwa mtu. Ni ile shetani.
Kisoboka.
Shetani aligundua siri ya kutangulia.
Sitaani azuula ekyama kati n'akusooka.
Kama tukeshe, maana Biblia inasema tukeshe, maana hatujue siku wala saa Yesu atakuja.
Oba tetusuze buli ndaala nga tusaba, tetumanyi olunaku oba essaawa y'okulumbibwa.
Shetani anasema kazi yake ni kuzunguka, anatafuta mtu mwenye analala mumeza.
Kati Sitaani omulimu gwe kwetoloola, kati anoonya oyeebasa mulye.
Utaweza kuwa unalala amka kiroho, maana shetani acheze.
Sobola kuba weebase n'olukuba mu mwoyo. Sitaani tazannya,
Shetani hana urafiki.
talina omukwano.
Alikuja kuonyesha huyu mama kama hii njaa inataka kutuua, lakini huyu mama kwa sababu akukesha, kwa sababu hakujua kutanguliza kesho, hakujua kuanticipate, hakujua kutanguliza kesho, akaona njaa ya leo, akasahau kama kesho kuna kitu kizuri inakuja ndani ya Samaria.
Kati alaga ono maama enjala ejja tutta, maama yo teyasuzeeyo, teyategeera kusooka ebyokusaba, teyaliwo kati amasooka, kati akusooka ebyenkya, n'alaba enjala ya leero, neerabira even tomorrow. Kati waliwo ebintu ebirungi neyeerabira.
Akasahau kujua kama kwenye mlango wa Samaria kuna kitu kizuri Mungu anakuwa.
Kati lugi lwa Samaliya waliwo ebintu ebirungi Katonda gyetegula.
Kuna mateso ambayo tuko tunapitia leo, kuna mateso ambayo tuko tunapitia leo, na sisi Wakristo tunaanza kuwaza na sisi Wakristo tunaanza kurudia nyuma.
Oba bwetuyitamu leero, oba ennaku gyetuyitamu, ffe balokole tandika kuva mu Yesu, ffe balokole ne tudda emabega ne tulemera bye tuyitamu.
Kuna shida ambayo tuko tunapitia, tunaanza kusema ni heri turudie kwa, ni heri basi singeolewaka, ni heri basi sikujue miliki yako fanya nini.
Kati kyanzisinze okudda emabega, kati kyanzize nga sifumbirwa, kati kyanzize nga sijja wano.
Ni shetani anatuletea ile picha, anaitia mbele, anatufunika kesho, anaionyesha hii mateso ambayo tuko tunapitia, njoo mwisho.
Kati oyo Sitaani akulegedde ekifaananyi n'akiteeka amaaso n'atukweka ebyenkya, kati n'atulaga ennaku gyetuyitamu, kati y'enkomerero.
Shetani alijua siri ya kutangulia.
Sitaani yazuula ekyama,
Shetani alijua siri ya kuwahi.
kati yateeka ekyama ky'okusooka.
Kama ukiangalia katika Jeremia aliwahi hivi, alijua hao watu wenye Mungu ameumba, kama simtangulie, kama siwahi nyumba niende kutokea, ndaibika.
Bw'ogenda mu Soma yasooka ba Eva, yategeera abantu Katonda batonze, oba sisoose Katonda kati nja kuswala.
Chunguza maisha yako Mkristo, kuna nafasi ambayo uko unakubeba mwaite Yesu.
Kati kebera obulamu bw'omulokole, wewe nkutwala mu musomo guno.
Shetani ni mjanja, usilale.
Sitaani mugezi.
Biblia pekee inasema
Kati Bayibuli etugamba zuukuka, zuukuka.
amka, usiwaze vita ambayo tunakuwa nao si wa Kristo.
Entebe tubemunazo abalokole, Bayibuli etugamba bulungi, entalo zaffe si z'omubiri gwetulaba guno.
Biblia inasema vizuri, vita vyetu haikuwa ya hii mwili ambayo tunaonaka. Unaweza ukajikata unaona damu inatoka, lakini Biblia inasema vita ambayo tunakuwa ni vita yenye ya ulimwengu wa kiroho, ni vita yenye hawezi ona kwa macho.
Kati weesa n'olaba omusaayi, naye Bayibuli etugamba entalo zetulwana kati y'ensi y'omwoyo, tosobola giraba n'amaaso.
Ndio maana Mungu anatuambia tukeshe, maana hatujui sababu ya nini kuingia, hatujui saa ngapi shetani anaingia, hatujui nini maadui zetu wako wanapanga juu.
Batugamba kati tubeere budaala, tetumanyi olunaku n'essaawa, tumanyi essaawa batayingira, tetumanyi kiki abalabe baffe bategeka.
Kuna kitu ambayo inanishangaza kwa wana wa Israeli.
Wekinyewunyisa ku baana ba Isirayiri, waliwo ekifo we nasoma mu Bayibuli
Kuna nafasi ambapo nilisoma ndani ya Biblia nikaangalia Habari kidogo ya wana wa Israeli.
Ne ndaba amawulire ku baana ba Isirayiri.
Na hiyo fasi ilikuwa katika kitabu ya Walawi 16
Mu Baleevi 16
mstari wa pale wa 10 16 10 pale.
Awo 10:16 mu Baleevi.
Biblia inatuambia juu ya wana wa Israeli.
Kati Bayibuli tugamba ku baana ba Isirayiri.
Wana wa Israeli, Biblia inasema hivi, wakati walianza jangwa, wakati walianza kuingia katika jangwa, Biblia inasema hivi, wakaandaa mbuzi mbili.
Baana ba Isirayiri Bayibuli egamba nti bwe baatandika eddungu, bwe bayingira mu ddungu, Bayibuli tugamba bw'eti, bategeka embuzi bbiri.
Mbuzi ya kwanza juu ya kupita mjangwa, wakaandaa mbuzi mbili.
Kati embuzi yasooka ku lw'okuyita mu ddungu,
Mbuzi ya kwanza wakaibeba mbele za Bwana, mbuzi ya pili wakaibebea huyo Azazeli.
bategeka embuzi bbiri. Embuzi eyasooka bagitwala maaso ga Katonda. Ey'okubiri
Azazeli,
ne bazitwalira oyo Azazeeri.
huyo Azazeli, ukisoma historia yake, ukifuatilia historia yake, ni malaika mwenye alikuwa jeshi na Mungu, na wakati Mungu alimfukuza akamfunga katika jangwa.
Bw'ogenda mu story yoyo Azazeeri kati malayika yajeema eri Katonda, Katonda n'amusibira mu ddungu,
Ni yeye ni kama vile ni pepo ya jangwa.
ng'omuzimu gw'omu ddungu.
Na kuna kitu nazoea nishangaza, kwa nini wana wa Israeli walitanguliza kwa sadaka kwa Mungu, kisha wakatanguliza sadaka ya jangwa juu wapite, juu wapite.
Kati ekyewuunyisa wano lwaki abaana ba Isirayiri kati basooka saddaaka eri Katonda ne basooka ne saddaaka y'eddungu? Lwaki? Kutambula
Ingawa Mungu alikuwa anawaongoza juu, lakini mbele waingie katika jangwa, walitanguliza sadaka, walitanguliza kitu.
naye nga bakulembera tanayingira mu ddungu, baasooka kwaliwo ekiweebwayo, baasooka ekintu.
Angalisho Mkristo, hii dunia kuna vitu tunaonaka kwa macho yetu tunawaza ni normali, lakini ukiingia kiroho unaona maisha ambayo tuko naishi sio vile vinapaswa kuwa.
Katwegendereze omulokole, kati ensi eno ebyo bye tulaba ne tulowooza bya bulijjo, naye bw'oyingira mu mwoyo, obulamu bwe tubeeramu tebyandibadde bwe bityo.
Hii dunia ya leo inaongozwa na dunia ya kiroho.
Kati ensi ekulembeddwa n'ensi y'omwoyo, waliwo otasobola kutuukako nga tewasoose okusooka, tosobola kutuukako nga tewasoose Katonda maaso.
Kuna vitu hawezi fikia kama haufanya utangulizi. Kuna vitu hawezi fikia kama ukutanguliza Mungu mbele. Kuna vitu vinakuvamia kwa sababu hukuweza kutangulia.
Waliwo ebintu bikukutte kubanga tewasooka okuta.
Biblia inasema hivi tena katika kitabu cha Mwanzo, watu wa Babeli wakaungana wote, wakasema tutengeneze mnara ili tufike juu mbinguni.
Bayibuli etugamba mu Lubereberye abantu ba Babeli ne beegatta wamu ne bagamba tuzimbe kati omunaala.
Hawakumshirikisha Mungu, wakaanza kupanda.
Tebaasirikiza Katonda batandika kuzimba, tebasooka Katonda ne bagenda maaso.
Hawakutanguliza Mungu na waliendelea. Lakini Biblia inasema kwa sababu hawakutanguliza Mungu
Naye Bayibuli etugamba tebasooka Katonda mu ntegeka zaabwe.
Biblia inasema Mungu akawachanganya.
Bayibuli etugamba Katonda n'abuzaabuza mu ndimi.
Kila kitu ambacho utafanyako unajua uko Mkristo, hautangulize Mungu mbele, ni sherti kiharibike.
Kyonna ky'okola ng'oli mulokole, tosoose Katonda maaso, kijja kwonooneka.
Kwa hii dunia ukifanya kitu ujue ngambo gani kwenye uko.
Bw'okola ekintu kati tegeera ky'oliko, toba makati, toba eri Katonda n'eri Sitaani.
Mwa hii dunia usikuwake uko katikati, usikuwake uko kwa Mungu na uko kwa Shetani. Kila ngambo yenye uko, maana dunia iko mbaya.
Tegeera oludda lw'oliko. Ensi embi eno watamanyi kusooka ekintu maaso mu bulamu bwo,
Kama hutotanguliza kitu mbele ya maisha yako, hautoboi. Ukianza Biblia mwanzo mpaka mwisho, ni watu wenye walijua kutanguliza, watu wenye walijua kuwabazi.
tojja genda maaso. Bw'osoma Lubereberye mpaka mu Revelation, abantu bamanya kusooka Katonda, bamanya genda maaso.
Utangulizi ni imani.
Okusooka kati kukkiriza.
Ukiwa na utangulizi mbele za Mungu ni imani.
Bw'oba kati n'okukkiriza maaso ga Katonda,
Kwa nini nasema hivi?
lwaki njogera bwe nti?
Ukiangalia katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 9 mstari wa 20, Biblia inasema hivi, Yesu wakati alikuwa njiani alikuwa anatangulia kwa Yesu, maana bibi yake alikuwa alifariki.
Kati bw'olaba mu Matayo enjiri 9 awo 20, kati Bayibuli etugamba kati Yesu bwe yali mu kkubo yali ng'asooka, kubanga muwala we oyo Yayiro abadde nga mufu, yali mu kkubo ng'asooka,
Biblia inasema alikuwa njiani huko anatangulia, aliongozwa na mitume, macho na mawazo na mafikiri yote ya mitume ilikuwa inatangulia kwa huyo Yesu.
yakulemberwa n'abatume, endowooza z'abatume nga zisookako oyo Yairo.
Lakini Biblia kuna kitu inanishangaza.
Naye Bayibuli kyewuunyisa wano, waliwo omuntu kati nga yasooka yali projekiti ze, teyali mu bintu bya Katonda, teyali mu ntegeka za Katonda.
Kuna mtu ama mtangulizi mmoja hakukuwa mproje yake, hakukuwa kitu ya Mungu, hakukuwa katika plani wa Mungu Yesu. Maana macho ya Mungu Yesu Kristo ilikuwa kuenda kuponyesha ama kufufua ule mtoto wa Yesu.
Amaaso ga Yesu Kristo
Lakini Biblia inasema katika njia kuna mama mmoja ambaye alikuwa shateseka miaka 10 anatoka damu, lakini katika imani yake akasema hivi, nikitangulia tu, nikifikia tu kumgusa,
okuzuukusa omwana wa Yairo. Bayibuli etugamba kati mu kkubo waliwo omumaama omu yali yabonaabona emyaka 18 ng'ava mu musaayi. Mu kukkiriza ye n'agamba bw'ati, bwe nsooka ne nkwata, Mmanyi nja kuwona.
Mimi najua nitapona. Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Biblia inasema
Bayibuli etugamba
alitangulia, hakukuwa mprojet ya Mungu.
kati yasooka oyo maama. Teyali muteeka za Katonda, gibadde nga terimufaako,
Mbingu ilikuwa inamwangalia, mbingu ilikuwa inatia macho kwenda kuokoa mtoto, lakini akajiumbia imani, akasema hapa nikitangulia, hapa nikifika tu, hapa nikigusa tu hapa kitu
egubadde genze kulokola omwana, ne yeetondera okukkiriza. Kati bwe nsooka, bwe ntuuka, bwe nkwata ku lugoye lwe,
ndapona.
nja kuwona.
Na Biblia yote inatembea na watu waliotangulia.
Bayibuli etambula n'abantu abaasooka.
Kama ujue kutangulia katika hii dunia, utarisiki.
Watomanyi okusooka mu nsi,
Kwa hii dunia usibaki yake aseme niko kwa Mungu, niko kwa Yesu.
toba eri Katonda, omanyi toli eri side kudda lwa Mukama,
Kama unajua hauko kwa Mungu, tafuta vitu vya kukulinda.
noonya ebikukuuma.
Najua nini nilikuwa kwambia. Na kama unajua uko kwa Mungu,
Manye lwaki nkugamba, omanye ludda lwa Katonda.
kesha, omba sana, tanguliza madhabahu mbele za Bwana.
Kati saba, saba nnyo, sooka katuuti maaso ga Katonda.
Maana hii dunia ambayo tunaishi,
Ensi gye tulimu
usione kwa macho hivi, dunia inaharibika.
togiraba bw'oti n'amaaso, ensi yayonooneka.
Uko nakuta mtu mwenye anakubebea mizigo,
Omuntu yakwetikira ebigugu,
anakuambia anatumika na majini, anabebaka mizigo, anatumika na majini.
akugamba akola n'amajini. Kati yeetika ebintu byakola n'amajini.
Uko nakuta mtu iko nauzisha mali,
Omuntu atunda amazzi
anakuambia hawezi kosa, kila samedi ni sherti aende mcharo aramposi.
tasobola okubula, buli Saturday n'okuteeka maanyi mu ddagala lye.
Kisha wewe Mkristo uko tu unalala, autangulize kitu mbele yako.
Kati gwe weebase, tosaba mu bintu byo.
Unafanya kosa, unafika mumawese za mule mtao, unakuta watu viko na mabuji surprise, unaona huyu mtu ni mchawi kwa mfano,
Bw'otuuka mu toize sanga omuntu alina candle, ne weebuuza akozesa candle ki emisana mu toilet, naye gwe weebase.
kisha wewe unalala. Biblia pia inasema kesheni, maana adui
Bayibuli egamba kati tusa omulabe
yeye halali.
ye teyeebaka.
Kuna watu wenye biko nalala mu mawese, kuna watu biko nalala kwa makaburi.
Waliwo abasula mu toilet, waliwo abasula ku malaalo.
Kisha wewe Mkristo unashindwa kukesha, kisha wewe Mkristo unalala, unaona unaweza kutoboa.
Kati gwe mulokole okusula ne bikulema, kati weebase. Kati omanye osobola kugenda maaso.
Wana wa Israeli na waliongozwa na Mungu, lakini walijua kutanguliza.
Baana ba Isirayiri kati abantu bali Katonda, naye basooka bamanya okusooka.
Ni wao waliwaambia tunawapatia nchi, lakini Biblia inasema walitanguliza mbele kwanza wapelelezi.
Kati kubanga babagamba tubawadde eggwanga, naye Bayibuli etugamba basooka bakesi.
Nchi ikawa Mungu ndiye aliwapatia, lakini Biblia inasema walichagua wapelelezi 12
Katonda yabawa ensi, naye Bayibuli etugamba baalonda abakessi kete y'ensi,
wakawatanguliza kwanza.
naye abasooke maaso bagende bakete ey'ensi.
Wewe mpelelezi uko Mkristo unalala, uko Mkristo unajiombeaka kwa masomo, unalala, unakia kumbuka eti ishafika.
Kati oli mulokole, oli mulokole, weesabira n'otuuka ssaawa 4, gwe mulokole, Katonda kuteereko amakubo, naye weebase.
Uko Mkristo unataka Mungu akufungulie njia, unalala. Wengine abalale kiroho, wengine walale kwenye ulimwengu wa giza.
Abalala tebeebaka mu abalala tebeebaka mu nsi y'enzikiza, ensi nzibu,
Hii dunia iko mabaya hii. Hii dunia inafunikiwa na jamii.
ensi ebisse bingi.
Ndio maana Biblia inasema kesha, tukeshe wa Kristo, tusikuwe wa Kristo wa jina.
Lwa nsonga kati musabe tuleme abeerinnya.
Kama unajua unamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, kesha, tanguliza Mungu, maana hujue njia ambao Mungu atapitia.
Omanyi okkiriza Yesu mulokozi obulamu bwo, kati saba, sooka Katonda mu bintu byo. Tomanyi ekkubo Katonda ly'anaayitamu.
Wewe tanguliza tu, jifunze kutanguliza.
Gwe sooka Katonda. Kati yiga kusooka Katonda.
Hakuna mwenye alitoboa katika dunia kufanya.
Tetukasobola genda maaso mu nsi eno.
Kuna watu wanazoea kusema, oh, Esther alipewa tu neema akakuwa reine.
Waliwo abantu bamanyidde kwogera. Esita yafuna ekisa n'aba queen, yekyo kisa, naye ekisa kati kisooka.
Ndiyo ni neema, lakini neema ni utangulizi. Soma historia ya Esther. Biblia inasema alikuomba mbele kwanza kwa Mordekai, lakini juu
Osoma historia ya Esita, yali abeereyo Moluddekaayi, naye okutuuka
afikie pale kwenye iko hakumkuta mule mwa Mordekai, alitoka akatangulia.
waali tebyamusanga eri Moluddekaayi, yafuluma kati n'asooka.
Bilikia mkutia aisha toka, aisha tangulia.
Byamusanga yafulumye yagenze,
Bilikia mkuta aisha kuwa kule kwa mfalme.
nga yatuuseeyo eri kabaka.
Utangulizi ni kutoka, ni act ambayo Mkristo anafanya.
Kati okiraga ofulume ekyaction ky'okola ng'omulokole.
Hawezi ikala unasema vitanifikaka.
Tosobola kutula n'ogamba bijja kukusanga.
Maisha inazaa.
Obulamu si bwangu.
Wengi wanasemaka, oh, Mefiboshethi alikuwa tunaikala, alikuwa tunatembea hivi, anashangala banakia
Mefibosesi ye yali atudde, Ne yeewuunya bazze okumutwala.
Soma Biblia mzuri.
Soma Bayibuli bulungi.
Biblia inasema Yonathani akafanya agano na Daudi.
Bayibuli etugamba Jonathan yakola endagaano ne Dawudi
Mbele ile bakiwa kutwale, kuna kitu ilitangulia, kuna agano ilitangulia.
nga tannaba kujja kumutwala. Waliwo ekintu ekyasooka, waliwo endagaano yasooka.
Agano ni utangulizi, ilimtangulia,
Endagaano yasooka yamusooka maaso.
ilimtangulia.
Endagaano yamusooka.
Kuna kitu ilitangulia.
Waliwo ekintu kye yasooka endagaano.
Wana wao waanza seme vitakuwa
Gwe weebase olowooza binaaba bitya?
Mkristo usilale.
Mulokole teweebaka.
Haujua nini mababu yako walifanyia, haujua nini wakati wako walitangulizaka mbele.
Tomanyi kiki bazadde bo kye baakola, tomanyi ki bajjajja kye baasooka maaso.
Tunatoka katika mafamilia zimoja zenye hatuelewi, hatujua kama origine biko,
Tuva mu famire zimu nga tetutegeera, tetumanyi ensibuko gye yava,
haujui kama tati alitanguliaka kuotea shetani nini shetani, haujui sacrifice gani, haujui madhabahu gani tati aliendaka akafanya, haujui kama kizazi kianzaliwa tati akasema basi tokake village wakifika wanatavuka tu waishi wa pembeni.
tomanyi jjajja yasooka okwogera ne Sitaani kiki, tomanyi sacrifice, tomanyi akatuuti jjajja we ke yakola, tomanyi ekika bwe kyazaalibwa jjajja agamba baleme kuva mu kyalo kino, bwe baagala bakome mu nsi ze neighbors kiza kumpi.
Amka, hii dunia iko kiroho, hii dunia iko kisi tunaiona.
Kati ensi si bwe nga tugiraba.
Jifunze kutanguliza ndani ya jifunze kuwahi mbele za Mungu, maana dunia inaharibika.
Sooka okusooka bulamu bwo, yiga okusooka mu maaso ga Katonda. Ensi eyonoonese,
Dunia ni watu wenye wanajua kutanguliza.
ensi abantu abamanyi Katonda basooka.
Hatujue nini mababu walifanya, hatujue nini wakati walisemaka, haujajua kwa nini ungali hapo.
Tumanyi ki bajjajja baffe kye baakola, tetumanyi kiki bajjajja baayogera. Kati tonamanyi kukkiriza ng'okyali wano.
Kuna kitu moja niliwahi kuona.
Olw'ekintu kimu kye nalaba,
Kuna mzee mmoja hivi wa kanisa niliwahi kuona.
yalaba omukadde omu w'ekkanisa.
Huyu mzee alitumikia Mungu sana, Mungu akamsaidia, akauza nyumba yake, akaanza lea watoto yake, alikuwa watoto wengi na mpaka hivi huyo mzee.
Ono omukadde yaweereza Katonda nnyo, Katonda n'amuyamba n'agula amaka ge, n'akuuma baana be baali babiri.
Lakini ikafika muda kanisa wanataka wauze parcelle ya kanisa,
Naye kiseera kyatuuka mu kanisa baagala bagule puloti y'ekkanisa.
bakasema mwenye iko na vya kutoa atoe.
Oyo yalina ebyokuwaayo aweeyo.
Mzee na kusomesha watoto wenye wanamsaidiaga ni kanisa, watu mkanisa.
Kati oyo omukadde kyaki ebadde emuyamba okuyigiriza abaana be, talina omulimu, talina byakukola.
Mzee ana kazi, mzee ana vya kufanya, lakini bakashangaa mzee anashimama.
Naye onya muzeeyi n'ayimirira n'agamba, amaka ge ndimu ngawaddeyo.
Mzee akasema nyumba yenye niko hapo mimi naitoa. Bibi yake peke kwanza akashangaa, watoto wakaishiwa, baba wa Bukavu nataka tuende wapi?
Mukazi we kati neekanga, abaana ne bagwamu amaanyi. Kati eno Bukavu tunaalagawa?
Kwa hiyo mwingine unataka tufanye nini?
Tunaalagawa mu kibuga kino?
Mzee akaleta makaratasi akaipana kwa kanisa.
N'awaayo empapula mu kkanisa.
Kanisa ikajua ile. Ikafika muda bakauzisha, wakapata preneur, bakauzisha mwile lale, wakapatia mzee 6 mois aende apanga
Baatunda ne bawa omuzeeyi garanti emyezi 6 kuva mu eyo nnyumba.
vengine vikamwona mzee ana kazi, mzee ni kanisa,
Muzeeyi talina omulimu, abeera mu kkanisa emuyamba.
simu inaenea vile anajipiga ngapi jua kule, maana sema kuteleka una vitu jua angalisi watakula, lakini nyumba yenye walitumikia mujana,
Emyezi 6 ne ziwera, katukabe banaafuna ekyokulya. Ennyumba gye bakolera mu buvubuka muzeeyi n'agigaba mu kkanisa.
mzee alitoa kanisa. Miezi 6 ikienea, mwenye pesa kalomba pesa zake hakuna, akawapatia préavis ya 2 mois.
Emyezi 6 ne ziwera, nannyini ssente n'asaba ssente ze, n'abawa emyezi 2 okuva mu nnyumba.
Nyumba ikaenea, hakuna kitu.
Ne ziwera tewali kintu.
Mwenye nyumba akasema muondoke,
N'agamba kale mufulume ennyumba.
wataenda wapi? Mzee akanyongoa vitu akaenda kwa kanisa.
Banaalagawa? N'asitula ebintu bye mukadde paka mu kanisa.
Saa ibada mzee anatosha vitu anaenda.
Mu saaviisi n'afulumya ebintu bye.
Unaona kanisa kuna watu wale wa kuchekeana, oh, alipenda anajionyeshe, alipenda alipenda iko wajua kama nini, njoo unaona bila mwaka.
Olaba abakusekerera, wadde wagala kweraga, wadde wagala kweraga, bamanyi yawaayo nnyo mu kanisa.
Mzee alitanguliza.
Muzeeyi yasooka, yayita mu bingi.
Mzee alipitia mingi, utakuwa huko mkanisa ngo vera jengo masaa ya pili unaona watu wanaongeza leo vera hapa, kesho hapa, watakaa kule nyuma watavumilia.
Mu overnight leero y'abavubuka, leero overnight wano, bo ne babeereyo mabega ne bagumiikiriza embeera.
Ukapita mwaka,
Omwaka ne guyita,
mzee alitanguliza, alitoa tu akatoa.
mukadde yawaayo sadaaka.
Kukakula kitu moja hivi njoo hapa kuficha, wakaambia mzee, kama utaweza weza watoto yako lete kwanza tuwabebe na shina waende na hapa basi kwanza tu ili tuikala humu tuwapunguze hapo kwa kidogo hao hapa pamoja waende basi kaa vile.
Mugamba leeta abaana bo bagende n'abalala mu burifigi tubakendeeze, Bagende mu refugee n'abalala.
Utangulizi na nguvu.
Kati okusooka kiba n'amaanyi.
Kuna kitu kitanguliza kwa Bwana.
Waliwo ekintu ky'osooka eri Mukama.
Ni vigumu, vinalumaka, maybe nalipaka.
Kiruma, kizibu. Naye Katonda sasula.
Batoto yake bakakuya na wengine wakilipa.
Abaana ne bajja mu gurupu endala mu burefugee.
Kufika hapa kanisa lenye walifikia hapo papa hakuna si mwa papa, hakuna vya kukaa hivi hivi.
Kutuuka wano kyaki gye baatuukiramu tebamala emyezi 6.
Tunakuwa wote wakatenda imba kama Canada.
Abagenda yimba e Canada.
Papa baba chakula, mtoto wake alikuwa anaimba imba,
Oyo muzeeyi mwana abadde amanyi kuyimba n'agenda.
mwana anaimba, mwana anaanguka,
Omunaasituka n'agenda ebweru
pita mbali anaimba.
n'agenda.
Miezi 3 hivi mzee anatoka sasa mkanisa, wanaenda voyage, anambia mzee, toka sasa utwale nyumba yako.
After 3 months muzeeyi n'ava mu kanisa. Va mu kanisa, pangisa ennyumba.
Kuna pita ingine miezi 6, Mungu anachomoa tena mwingine mtoto wake Australia.
Bwe kwayita emyezi ndala 6, n'ajja omwana omulala wano wuwe n'amutwala Australia.
Angalisho na utangulizi ina nguvu.
Katwegendereze n'amasooka galiwo n'amaanyi.
Kuna kitu unafanyia mbele ya Mungu inaluma.
Waliwo ky'okola maaso ga Katonda nga kiruma.
Kuna kitu unakujaga mbele ya Bwana inaluma.
Waliwo ky'okola nga kiruma maaso ga Mukama.
Lakini angalisho na utangulizi.
Naye ogendereze ekintu.
Akachomoka.
Kati naye n'afuluma.
Wakamwambia mzee, nyumba ya wakuwamo
Ne baba muze ennyumba gy'olimu,
pima kwa kupanga kuegesa sekanti. Pima kwa panga kwanza hivi tuko naangalia mwaka hii vizuri.
sooka osengukire, senguka mu emitwalo 25 ngeri gye tulaba
Jinsi tutakuzia nyumba.
tere bwe tunaagwira ennyumba.
Ndio ile maandiko mwingine mtoto wake anachomoka.
N'omwana naye n'agenda.
Mungu anafanyaka.
Katonda akola.
Tanguliza tu.
Gwe sooka Katonda.
Usinungunike kitu unafanya mbele za Mungu.
Tonakola by'okola maaso ga Katonda.
Usinungunike kutumikia Mungu.
Tonakola kuweereza Katonda.
Utakuta vikwazo.
Mujjamu okukola ebizibu.
Utakuta watu watakudharau.
Abo bajja kunyuma.
Utakuta watu watakushimama.
Abantu bajja kugeya.
Lakini jifunze kutanguliza mbele za
Naye gwe yiga kusooka Katonda maaso go.
Jifunze kitu mbele za Mungu.
Yiga ekintu maaso ga Katonda.
Maana utangulizi mbele za Mungu zinalipa.
Kati okusooka maaso ga Mukama asasula.
Biblia inatuambiaka wekeni hazina zenu mbinguni.
Kati obugagga bwabwe muteeke mu ggulu.
Ukitia wewe mabanki kuko sawa watakukula.
Oteeka mu banka z'ensi basobola kuba, basobola kulya ssente.
Kwa vitu ukitaka wengine watakukula. Lakini kitu iliyotoa mbele za Mungu, kitu iliyoitanguliza mbele za Mungu
Naye kyowaddeyo maaso ga Katonda, kiwasoose nawe maaso ga Katonda,
itakutangulia.
kijja kusooka nakyo emaaso.
Maana Biblia inasema
Bayibuli etugamba
matendo yetu itaikutaka, itakutangulia.
ebikolwa byaffe kati tujja bijja tusooka ebikolwa byaffe.
Mzee anavaa hivi hivi na hivi, wengine anachomoka.
Muzeeyi akola bw'oti ne balaba nawukula n'agenda.
Wenzake kule wanafanya hivyo, wanamchomoa.
Abalala ne bakola manyi ne bamutwala omwana omulala.
Mwaka inaisha, wanaambia mzee, ulikuwa mule komini ya Kadutu kule, kuna matope, kuna nini, kuna nini.
Ne bagamba muzeeyi futa omwaka guwedde, waleeyo Kadutu, waliyo ebisooto eyo Kadutu.
Mzee, ende tafuta mvile nyumba, sisi watoto tukununulie.
Genda onoonye amaka mu kibuga, siba tugule ennyumba.
Mungu analipaka.
Katonda sasula.
Wewe tanguliza tu,
Gwe musooke kyo,
omba tu, usichoke aseme nishachoka na vya Mungu.
gwe osabe, tokoowa ebya Katonda.
Usichoke aseme na baanzaka ni dharau.
Kati nze banyooma abo bantu.
Ndio wanadamu. Huyo mzee alivumilia.
Ono muzeeyi yagumiikiriza, kati nayitiramu ekanisa.
Hajui mingapi alipitia mwele kanisa. Hajui mingapi alipitia kisi kwa nalala ndani.
Tomanyi biki byayitemu kusula wano.
Sasa mabinti wake walitupaka.
Kirabika baasula n'ebintu bye anaabiteeka wamu.
Wakasema atautia wapi? Sasa vitu vyake siwe, sawa siwe.
Simanyi kisoboka naye tebabadde nga bisuula, naye
Lakini kitu yenye alitanguliza mbele ya Mungu haikukufa kule.
kintu kye yasooka maaso ga Katonda tekyafa bwereere.
Leo ni mzee anasema ndio utakuja huko, anasema ah, acha mimi nifanye kazi yangu.
Lwamuyita ojja kujja n'agamba nedda kankole byange.
Utangulizi, kujua kutanguliza kitu mbele za
Kati okusooka okutegera kusooka ekintu maaso ga Mukama, tokoowa.
usichoke, maana safari ni ngumu.
Olugendo luzibu,
Walisema tutakuta miba, tutakuta wa kutuvunja moyo, tutakuta wa kutuambia na mnaenda kwa nini?
kisinkaba amabwa, bakuta abanaatumenya emitima, abatunenya bakakukola ki, nawe mulimu kati twena engato ngeri engeri gy'obonaabonamu.
Angalia mnaishi, angalia unakuwa fanani yako, angalia unateseka. Lakini Biblia inasema tusirudi nyuma, maana kesho tukitanguliza kesho, tukijua kitu ambayo iko kwenye mlango wetu kesho.
Bayibuli tugamba tudde emabega, bwe tusooka enkya, bwe tunaategeera eki ku luggi lwaffe.
Huyu mwanamke Biblia inasema alisahau, alisahau kama kesho kwenye milango ya Samaria kuna kitu kizuri.
Ono omukazi yeerabira enkya waliwo enzigi za Samaliya yeerabira Oyo Katonda.
Alisahau kujua kama huyo ni Mungu Wewe tanguliza tu kwa Mungu.
Gwe sooka Katonda bibyo.
Angalia ndani ya Biblia. Biblia inasema ilifika wakati
Bayibuli etugamba kaseera kaatuuka
Isaya akaenda kwa Hezekia.
Isaaya n'agenda eri Ezekiya, n'amugamba Ezekiya, gwe ebibyo biwedde, tereeza ebibyo,
Akamwambia Hezekia, wewe vyako vinaisha, wewe tengeneza tu kanisa, maana Mungu anasema utengeneze mambo ya nyumbani,
tereeza eby'omu nnyumba yo, kubanga ojja kufa, obulwadde bujja kutwala.
maana kufa utakufa, ila ugonjwa utakuacha. Lakini napenda Hezekia ni mtu mwenye alikutaniwa ishatanguliza, ni mtu mwenye alikuwa fanyizia Mungu kazi, ni mtu mwenye alikuwa saidia watu, ni mtu mwenye alijengea Mungu maisha, akaambia Mungu, kumbuka, kumbuka nishakatanguliza, kumbuka nishakafanya.
Naye Ezekiya mwagala, ye yasooka Katonda, yakolera Katonda emirimu, yayamba abantu, yazimbira Katonda ekkanisa, n'agamba Katonda, jjukira, jjukira bye nasooka, jjukira bye nakola.
Soma vizuri,
Soma obulungi.
Biblia inasema
Bayibuli etugamba
Mungu mbingu kwenye alikuwa
eggulu Katonda waali,
akaangalia ule utangulizi, akaangalia vile vimekwisha tanguliza.
kati alaba oli yamusooka, yalaba biri Ezekiya bye yasooka,
Biblia inasema akamtuma tena mtumishi wake mbio, wende wende, usichunge anakufa na tansio, usichunge tansio inaweza muua.
n'amusindika muweereza we ddayo mangu, tolinda pressure, tolinda pressure emutte, naye mugambe mpulidde.
Mwambie nishasikia, mwambie nishasikia. Angalisho na utangulizi Mkristo,
Weegendereze n'ebyosooka okola.
jifunze kutanguliza,
Kati yiga okusooka ekintu,
jifunze kufanya kitu mbele za Mungu.
yiga kukola ekintu maaso ga Katonda.
Usiangalie shida ambayo unapitia, usiangalie jinsi leo wako unachekelewa, usiangalie jinsi wanadamu wako na kudharau,
Tolaba problemu z'olimu, tolaba engeri abantu bakusekerera, engeri gy'abaana abantu bakunyoomamu,
usiangalie maisha ambayo unakutesa, usiangalie jinsi uko unateseka.
tolaba obulamu bw'olimu bukubonaabona, tolaba ennaku gy'oyitamu,
Usiteseke bure.
tobonaabona for nothing, ku bwereere.
Jua niko nateseka leo,
Kitegeere leero ndi kubonaabona, naye enkya waliwo ekintu kye nja kubeera.
kesho kuna kitu ambacho. Jua leo niko nalia juu ya Mungu, jua leo niko natosha pesa kwa kazi ya Mungu, lakini kesho, angalisho na kesho.
Leero ndi mu kukaaba ku lwa Katonda, leero nfunye ssente ku lw'omulimu gwa Katonda, naye enkya weegendereze n'ebyenkya.
Kesho inakuwaka kiroho.
Enkya biba bya mwoyo.
Kesho leo utaweza kuwa uko pia unadharau watu, lakini kesho wao walidharau au Mungu wa
Osobola kuba oli bulungi n'onyooma abantu, naye enkya oli gwe wanyooma Katonda n'amuyimusa.
leo waweza kuwa wako unazishi hivyo wanaoweza
Osobola kuba olina ssente olaba nga tebasaanidde,
kesho wanaweza kuita kusima na kuambia na wewe jidebrouiller.
basobola kuyita n'ogamba naawe kati weefeeko.
Ishi tena watu, jifunze kutanguliza Mungu, maana kesho inakuwa kiroho.
Sooka oyige okusooka Katonda mu bintu byo, kubanga enkya bya mwoyo.
Kama Mungu akufunulie ya jana.
Katonda takubikkulidde ebyenkya.
Na hii siri ndio shetani anatuficha.
Kino kyama Sitaani kyatukweka.
Shetani hapendi tujue kesho.
Sitaani tayagala tutegeere ebyenkya.
Shetani hapendi ile ambayo tutafikia kesho tuifikie.
Sitaani tayagala bye tunasobola kutuuka ku enkya, kubanga Sitaani yakimanya ku luggi lwa Samaliya
Maana alijua kwenye mlango ya Samaria kesho kaunga kazuri katakuwa, akatanguliza akasema tuchinje mtoto wako leo, wakamchinja.
kawunga enkya kajja kubaawo, kajja kubaawo ku kawunga. Kati n'asooka nabagamba tulye omwana wo leero,
Kumbe kesho kwa ile ile mlango ya Samaria kuna unga mzuri itauza kwa bei nzuri.
ne bamulya, naye enkya ku oluggi lwa Samaliya kujja kujja kawunga ku bbeeyi nnungi.
Kama shetani anatuonyesha leo kama tunateseka, shetani anatuonyesha leo kama tuko kwao,
Sitaani akulaga tubonaabona leero, atulaga leero tuwedde,
lakini jifunze kitu moja, tanguliza.
naye yiga ekintu kimu kati okusooka.
Haujue njia, haujue njia, haujue njia Mungu ataitimiza.
Tomanyi ekkubo, tomanyi ekkubo, tomanyi ekkubo Katonda gy'ajja kukozesa.
Kwa hiyo maneno wakati mie somaka kuna nafasi tunachekeza.
Kati ku bigambo bino, bwe nsoma bigambo bino,
Biblia inasema hivi, Elisha akaiti kesho sawa na hii kwenye mlango wa Samaria kaunga kazuri tena sana
Bayibuli egamba bw'eti, kati Elisha, enkya olunaku nga luno ku luggi lwa Samaliya kawunga kalungi
katauzwa kwa shekeli,
kajja kugula shekeeri,
maana katauzwa kwa bichele.
kajja kugula koyini.
Maisha yenye uko unapitia, kuna muda wewe unaona kama haiwezekani,
Waliwo muyitamu n'olaba tekisoboka,
na kama maisha yako ukiendelea na neno haiwezekani,
bw'ogenda maaso gamboka tekisoboka, kati ojja kulaba ojja naye nga tojja birya.
utaona hautalikulaka. Maana kuna mtu huyo akija, yeye aliona kama haiwezi wezekana, aliona njia inapita, aliona wazinzi ishapita, akasahau sema Mungu
Waliwo omuntu omuweereza ye alaba tekisoboka, era enzala esusse, ennaku obonaabona kususse, ne yeerabira Katonda kukola.
alisahau kesho kama kuna Mungu ambaye anatenda.
Kati yeerabira enkeera, waliwo Katonda akola.
Kuna Wakristo wengi hatujue kesho, hatujue kutanguliza kesho.
Abalokole tetumanyi enkya, tetumanyi kusooka ebyenkya,
Maana Biblia inatusisitiza Vitu mbili.
Bayibuli etukaka ebintu bibiri etugamba.
Inasema, Biblia inasema hivi, tusisumbukie ya kesho, maana ya kesho anajua Mungu.
Bayibuli etugamba tetubonaabona ku byenkya, kubanga ebyenkya Katonda yabimanyi.
Kusumbukia ya kesho, watu wengi sisi tunasumbukia kesho, nitakula nini kesho, tutakuwa kesho, tutalipa nyumba nini, tunasumbuka, lakini tunashindwa kutanguliza.
Kubonaabona ku ebyenkya, tubonaabona enkya nja kulya ki, enkya nasasula ki, kati nobonaabona ne tulemerwa kusooka.
Sijui kama pale kuna mtu anifuata vizuri.
Simanya lwampulidde olw'okubonaabona, olw'okubonaabona ku bulamu bw'enkya n'okusooka ekintu ku lw'enkya, ffe kitukwata ng'abalokole, ffe kituziyiza okugenda maaso.
Kuko kukusumbukia kesho na kutanguliza kitu kesho ni kitu ambayo sisi Wakristo inatubanana, ni kitu ambayo sisi Wakristo inatumaka tusiendelee. Tunasumbukia kesho, tunashindwa kutanguliza kitu kesho ambayo itatufungulia milango.
Tubonaabona nnyo ku byenkya ne tulemererwa kusooka ekintu ku lw'enkya, kikinaatugwirako enzigi.
Njia za Mungu ni za mingi, njia za Mungu ziko mingi,
Makubo ga Katonda mangi, makubo ga Katonda mangi,
njia za Mungu ni za mingi.
amakubo ga Katonda mangi.
Biblia inasema hivi,
Bayibuli etugamba
Mungu aishaahidi, na Mungu akiahidi atatenda.
Katonda yatusuubiza. Katonda bw'asuubiza atuukiriza.
Mungu akaahidi kama kesho sawa na saa hii kwenye mlango wa Samaria kuna kaunga kazuri katauzwa kwa bei nzuri, lakini hakuna walijua njia.
Bw'asuubiza olunaku nga luno, kati ku luggi lwa Samaliya kujja kubawo kawunga kalungi, kajja kugula ku bbeeyi nnungi, naye ntayo yategeera ekkubo.
Hawezi jua njia za Mungu.
Tesobola kutegeera ekkubo lya Katonda.
Watanguliza tu, vingine mwachie.
Gwe sooka Katonda wimurekere.
Biblia inasema pale nje ya mjini ya mji kulikuwa watu mingi wenye ukoma, watu wenye washakaachiliwa, watu wenye walikuwa déconsidérés, watu wenye walifukuzwa.
Bayibuli etugamba ewebweru, ebweru w'ekibuga waliwo abantu bangi kati nga bagenge, kati nga basuulibwa, kati abantu tebakyabakwafaliyo, baabagoba.
Maana watu wenye ukoma ni watu wenye walikuwa wanatupiliwa, wakimpatia chakula wao wanawasukumia kama vile wanasukumiaka pusi wala nini.
Abo kati babawa mugenge, babadde nga babasuulibwa, tebabawa n'emmere, babasindikira ng'empusi oba embwa.
Biblia inasema Mungu ni mwenye manjia.
Kati Bayibuli egamba Katonda yalina amakubo mangi.
Mungu ndio mwenye manjia anafanya.
Katonda yalina amakubo mangi.
Aisha kuahidi atafanya.
Yakusuubiza ajja kukola, ajja kukola.
Wewe tu.
Gwe musooke, ye bwe yagamba kola ajja kukola.
Aisha sema atafanya, wewe tanguliza. Biblia inasema akatuma, kukakuwa akapitia
Bayibuli etugamba kati n'ayitira
watu ile wenye ukoma.
abantu bana nga bagenge.
Hao watu wakati walikuwa pale, Biblia inasema wakasemezana, na shie abatuletee tena chakula, tukibakia hapa tutakufa, tukiingia ndani ya mji hii njala na sisi itatumaliza.
Kati bano bantu bwe baali balaawo ne bateesa tebakyatuwa emmere, bwe tusigala wano tujja kufa, tuyingira mu kibuga naffe ejja tutta.
Ni bora twende kule kwa majeshi ya Shamu,
Kisinga kati tugende eyo mu magye g'Abashamu, bwe banaatutta tufe, kubanga tuli bafu.
wakituua basi tutakufa, tukiisha kuwa wafu, na wakituacha hai tutaishi.
Banaatuleka balamu tujja kuba balamu.
Njia za Mungu wewe tanguliza tu.
Amakubo ga Katonda naye abayingiza.
Ningependa hii neno ya siku ya leo ikufunze kitu.
Njagala ekigambo kino kikuyigirize ekintu.
Ningependa neno ya siku ya leo kuongezea imani.
Ekigambo ky'olunaku olwaleero kyekole kukkiriza.
Ningependa neno ya siku ya leo ikupatie subira mbele za Mungu.
Ekigambo kya leero kikuwe okugumiikiriza amaaso ga Katonda.
Ningependa hii neno ya siku ya leo ikikutume uende kwa wafumu.
Njagala ekigambo kya leero tekikuzagenda kati mu bafu.
Ningependa hii neno ya siku ya leo
Katonda, ekigambo kya leero nkyagadde
ikutie ujue kama Mungu anatenda.
kikuteekemu amaanyi manye Katonda akola.
Wewe tu ujue njia za Mungu.
Katonda gwe musooke tonya amakubo ge.
Biblia inasema vizuri, wakati wale walisimama, wakati walipiga paa ya kwanza
Bayibuli egamba bulungi, bwe bayimirira, bwe baakuba siteepu esooka kati dda lw'abalabe,
ngabo za adui, Biblia inasema wakasikia mshindo kubwa, mbingu ikaamplifie.
katwera kati nga kati eggulu ne bayokoya.
Na vile wakati walisikia wakasema iko saa balienda leta, balienda njo leta, balienda njo tuletea.
Naye baawulira kirabika bagenze okuleeta, bagetuleetera.
Biblia inasema wakati tena walipiga ingine shindo, mbingu ikaamplifie tena, watu wenye sijua walikuwa wanatembea, lakini mbingu, Mungu Mwenyezi
Kati bwe baakuba kati siteepu endala, eggulu ne libateekamu amaanyi. Si babadde batambula batya, naye eggulu Katonda mulamu bw'asuubiza amanyi amakubo ge.
akiahidi anajua njia zake. Mungu aliye mbinguni aisha kuahidi, wewe tanguliza imani yako.
Katonda ali mu ggulu yakusuubiza, weesooka kukkiriza.
Mungu aliye mbinguni aisha kuahidi, jua uko na Mungu.
Katonda ali mu ggulu yakusuubiza, kati manye okuba wamu naye.
Mungu abariki neno.
Katonda awe omukisa ekigambo kino.
Tutasimama tuombe.
Tuyimirire tusabe.
Siwezi mimi peke yangu, Mambo ya shaka, lakini
Lakini
ninaomba
washa moto ndani yangu,
mimi siwezi,
siwezi mimi peke yangu
mimi kuyashinda
kushinda mambo ya shetani,
lakini
lakini
washa
ndani yangu washa
tawala maisha yangu. Yesu tawala, tawala, tawala maisha Yesu, tawala, tawala maisha Baba, tawala, tawala maisha Yesu, tawala Yesu, tawala, tawala maisha Yesu. Tunataka kuomba.
Twagala tusabe.
Kuna muda ulikuwa ushakata kitumaini,
Waliwo ekiseera nga wali oguddemu amaanyi, waliwo ekiseera
kuna muda ulikuwa ushashindwa ukatanguliza ngambo ya shetani, kuna muda ulikuwa ushaanza waza vibaya, lakini mbele ya kutanguliza mbele za Bwana, kuna muda umekosea ukatanguliza mabaya, ukaanza enda katika njia mbaya, lakini mbele ya kupokea baraka za Bwana,
kati nga bonasooka ludda lwa Sitaani n'olowooza bubi, naye nga tusooka maaso ga Katonda. Kati wanyooma n'osooka ebintu nabeera mu makubo mabi, naye okufuna omukisa gwa Katonda.
ningependa uombe tena msamaha, mwambie tena Mungu, Baba unisamehe, maana juu ya maisha mabaya, juu ya kufikiria vibaya, nilianza tanguliza njia zibaya.
Kati saba Katonda akusonyiwe. Gamba Taata onsonyiwe, lwaba bulamu bubi, lwebita mu bintu bibi, kati nasooka mu makubo mabi.
Mwambie tena Mungu akusamehe tena.
Gamba Katonda akusonyiwe, tukwaleza kusaba ekisonyiwo.
Karibu tuombe. Mungu usiyeshindwa kukuona.
Taata ayinza byonna, maaso gaba tusonyiwe, maaso gasibo olwema
Baba yangu, watoto wako wako mbele zako. Baba yangu, usituache. Baba tusamehe. Baba tuoshe tena takasa. Maana juu ya maisha tumeanza kukuacha,
maaso go